Yangu naitwa Onesmo. Kwenye haya maisha tumeshauriwa na kusisitizwa sana kwamba tusikilize ushauri, tuufanyie kazi yale ambayo tunaambiwa na wakubwa zetu, watu waliotutangulia, watu wenye experience, tuyachukue tuyafanyie kazi katika maisha yetu, katika pilika pilika zetu za kila huku tukiambiwa kwamba tutaona matokeo. Ni kweli ni vyema kusikiliza ushauri, lakini kuna jambo moja ambao huwa hatusisitiziwi vizuri kwamba ushauri ukishaupokea usiuchukue tu na kuufanyia kazi, uinterrogate, uquestion, uulize maswali, uhoji, bishana nao, ung'amue, jitahidi kuhakikisha kwamba kile ambacho unakifanyia kazi ni matokeo ya fikra zako na mawazo yako na uwezo wako wa kudibeti na ule ushauri, na sio ule ushauri moja kwa moja. Ndio maana rais wetu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akatuambia akili za kuambiwa changanya na za kwako. Alikuwa na maana kubwa sana kwamba unapopata ushauri na kuusikia, uingize kwenye kichwa chako, changanya na mawazo yako, changanya na akili yako, changanya na fikra zako, changanya na uwezo wako wa kufikiri, kisha nenda kautumie ushauri. Mimi binafsi kuna ushauri mmoja ambao huwa sikubaliana nao sana. Ni mzuri kwa mantiki yake na lengo lake ni zuri, lakini faida yake nahisi kama ni ndogo sana. Nahisi kama tunatakiwa tufanye tofauti na tunavyoambiwa. Ushauri wenyewe ni huu. Huwa tunaambiwa kwamba hakikisha unaishi kuendana na kipato chako. Hakikisha unaishi kuendana na mshahara unaopata. Hakikisha unaishi kuendana na vile ulivyojikubali kwamba haya ndo maisha yangu, hii ndio level yangu, kwa hiyo ishi kwa kipato hicho. Binafsi sidhani kama huo ni ushauri mzuri sana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu ni viumbe tunaoridhika, right? Ni viumbe ambao tuna operate katika kitu kinachoitwa comfort level, comfort zone. Yaani mwili wako ukisha adapt aina fulani ya mazingira, basi unakaa pale unajimwaya mwaya. Haijalishi hayo mazingira ni ya shida au ni ya furaha. Yaani mwili wako unakuwa saturated. Unafikia mahali fulani unasema okay, mimi haya ndo mazingira yangu, sina haja ya kubadilika. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba tukifuata ule ushauri wa kusema kwamba ishi kuendana na kipato chako, kuna uwezekano mkubwa mwili wako ukarizika na yale mazingira unayoishi, mazingira ya kimaskini, mazingira ya tabu, mazingira ya aibu, mazingira ya manyanyasho, mazingira ya kuonewa na mazingira yote ambayo sio yale ambayo Mungu amekupangia. Lakini kwa sababu umeshakubali, umeshajiridhisha, umeshasema kwamba ishi kuendana na kipato chako, unashindwa, unakuta kwamba hauna namna, hauna jinsi ya kuulazimisha mwili kufanya nje ili uweze kuleta mazingira mazuri zaidi, ili uweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako tayari umesharidhika na yale mazingira na wewe umekubali kuishi kuendana na kipato chako. Mimi nahisi ushauri mzuri ulikuwa ni kwamba jaribu kutafuta kitu kitakachokufanya ustretch. Jaribu kutafuta kitu ambacho kitakusukuma kutoka nje ya ile comfort zone iliyokuzunguka. Jaribu kufanya kitu ambacho kitakufanya kwamba uhisi, I say leo natakiwa nipambane zaidi. I say leo natakiwa nijaribu zaidi. I say leo natakiwa nifanye kitu cha ziada zaidi. Mimi kwa mfano naamini kwamba naamini ni kweli mshahara wako ni mdogo sana. Ni kweli kipato chako ni kidogo sana. Lakini kama hauna kitu ambacho kinakusukuma kufanya zaidi ya yale mazingira ulionayo, hakuna kitu kinachokusukuma kutafuta kipato zaidi ya kile ulichonacho, utaendelea kubaki maisha hayo kila siku. Really, utaendelea kubaki maisha hayo ya tabu kila siku, kwa sababu mwili umeridhika, akili imepumbaa, imelemaa, imelemazwa na yale mazingira yaliyo unayoishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejiaminisha kwamba unatakiwa uishi kuendana na kipato chako. Binafsi naamini kabisa, na nimejaribu kwenye maisha yangu, nimeona faida yake. Kuna faida ya kuwa na kitu kinachokulazimisha kutafuta zaidi. Kuna faida ya kuwa na kitu kinachokupush zaidi ya vile unavyofikiri. Ukiwa na uwezo wako wa 100,000, hauna kitu kinachokusukuma, utasema kwamba maisha yangu ni 100,000. Lakini ukipeleka mtoto kwenye shule ya milioni, ukajua kabisa kama mwisho wa mwezi au mwisho wa temu mtoto atafukuzwa ada, kuna kitu kinakusukuma ukatafute ile hela na utaipata. Unajua Mungu ametuumba katika staili ya ajabu sana. Mungu vichwa vyetu hajaviwekea limit. Yaani limit ambayo ipo kwenye maisha yako ni ile ambayo unajiwekea wewe mwenyewe. Ukisema kwamba mimi limit yangu ni milioni, kuna sijui ni muujiza gani, unajikuta una uwezo wa kutafuta, unakuhamia pale pale kwenye ile milioni. Ukipeleka mtoto shule, ada ni 1,600,000, hauna uwezo, lakini ikifikia muda ambao ada imekaribia kutolewa, unakuta kichwa kinachanganyikiwa, nifanyeje kupata hii hela? Haso zinakuja, akili inachangamka, sijui unafanya nini, unajikuta una stretch mpaka hela unaipata. Angalia kwa mfano, unaweza kawa umesema kwamba maisha yangu ni ya tabu, ni maskini, sina hela, sina kipato chochote, sina kitu cha kumfanyia mtu ambacho, au sina namna ya kufanya jambo fulani. Lakini ikitokea umepata tatizo la ghafla, akili inaanza kufanya kazi haraka haraka mpaka unajikuta umelitatua lile tatizo.
Chukulia kwa mfano, pap pap, mlikuta una hela, unaishi maisha ya tabu, pap, mama ameumwa ghafla, mke wako labda ni mjamzito ameumwa ghafla, anatakiwa ajifungue kwa operation, ulikuwa una hata shilingi 100. Akili inachangamka, rrrr, inahangaika faster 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 faster. Yaani ndani ya usiku mmoja, usiku miwili unajikuta umeshapata kile hela iliyokuwa unaitaka, umekuta umeshapata ile mahitaji yote uliyokuwa unaitaka. Hapo ukishaipata akili inarudi na relax. Kwa nini? Kwa sababu haina kitu cha kustretch. Imetokea sasa hivi unaishi maisha ya tabu, hauna hela, mambo hayaendi, kidogo umepigiwa simu mtoto wako anaumwa ghafla. Sijui inatakiwa hela kiasi gani ili aweze kutibiwa. Akili inaingia kazini haraka haraka, inahangaika, ina hustle, inafanya pa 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 pa. Dakika 3, dakika 4, dakika 5, siku moja unajikuta umeshafanikisha lile jambo, umeshapata ile hela. Ni kwa nini? Kwa sababu akili yako ilipata kitu cha kuistretch, kuisukuma kufanya zaidi ya vile vilivyo. Kuna daktari mmoja alikuwa chuo kikuu cha Harvard, anaitwa Dr. William James. Aliwahi kusema kwamba, aliwahi kuzungumzia kitu kinachoitwa vital reserves. Akasema kwamba Mungu ametuumba na nguvu ya ziada. Ametuumba na uwezo fulani wa kufanya mambo, lakini ule uwezo unabaki ndani yetu, hautumiki mpaka upate force kutoka nje ya kuulazimisha uweze kutumika. Niliwahi kutoa mfano siku moja nikasema kwamba unaweza ukajiona kwamba ni mwoga sana, mwoga sana, unaogopa kutoka nje usiku, giza na kadhalika, yani hauwezi kutoka, ni mwoga kwa umekubali kabisa kwamba mimi ni mwoga na akili yako inafikiria hivyo. Lakini kuna siku moja usiku ukibanwa na tumbo la kuharisha, unajikuta mwenyewe umetoka umeenda mpaka chooni kule mwisho kabisa wa nyumba ile, yaani kule mwisho nje kabisa kule, umejisaidia, uko peke yako na ni usiku, na umerudi ndani bila kuogopa. Na tumbo ikikuvuruga tena unatoka unaenda mpaka chooni unarudi tena hivyo hivyo. Sio kwamba uoga umeondoka au sio kwamba umebadilika, hapana. Ni kwa sababu umepata force kutoka nje, imekusukuma ikakulazimisha ustretch akili zaidi ya vile ambavyo unawaza, ujiondoe kwenye kale ka comfort zone ulikojijengea. Hii ndio sababu inayonifanya mimi nisikubaliane na ule ushauri wa kusema kwamba ishi kuendana na kipato chako. Naamini unatakiwa uishi zaidi ya kipato chako ili uisukume akili yako kufanya kazi zaidi, ili usukume mwili wako kuondoka kwenye ile comfort zone uliojijengea. Lakini kuna jambo moja nikukumbushe. Kama hela unasema kama hela ipo ni ya mkopo, hapo ishi kuendana na kipato chako, kwa sababu utaingia kwenye matatizo. Lakini kama sio mkopo na una uwezo wa kustretch na kuhangaika, au una uwezo wa kuchukua ile mkopo, una uchungu, unajua kabisa kwamba hii hela ni ya watu, natakiwa niirejeshe, ishi zaidi ya kipato chako. Ukiishi kuendana na kipato chako, unajilemaza, unajilazimisha kuishi katika comfort zone ambayo ungeweza kuibomoa na kutafuta kipato zaidi na kuweza kufanikisha maisha yako zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Onesmo, and see you next time. Bye.